Harakati za Bongo.
Unazungumziaje kuondoka na pointi 6 mikoani?
Bon. Mechi ya nyumbani naliwaambia, mechi ya nyumbani kama vile ya tunaocheza nje na kwetu hakuna tofauti, hakuna tofauti. Tuko na objectif. Objectif ni kusema kama tuende tucheze tuwine. Ikakuwa nje ikakuwa ndumani. Sasa unapenda nisimulie nizungumze nini? Hakuna kitu cha kuzungumza. Timu inatayarishwa ni kwa kusema tufanye kazi vizuri. Bon, ika objectif ikakamilika, inakamilika. Donc ilikamilika saa wakati huyu, safari nyingine hatujui namna itapita, mais tunafurahi.
Sprint nidhamu.
Wachezaji kukosa discipline. Wachezaji unajua meme Ulaya, unajua kama injustice inakuwa mingi, kuna wakati moja mtu wowote meme wewe unapashwa kuwa na kisirani sana. Mambo iliyopitikana mechi tuliocheza, tuko na penalty tatu. Tuko na penalty tatu, wa referee wanapiga filimbi kila mara. Makosa yetu wakati sisi wanatufanyia makosa hawafanyi. Kuna saa moja wachezaji wanaweza kuwa na je ne sais pas, sijui namna gani mnasema Kiswahili, tu pètes les plombs. Quand tu pètes les plombs, c'est que ben mambo inapita sana. Iko sawa vile mke wako nyumbani anavumilia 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 anavumilia, huko unamfanyia vitu ya ovyo vitu ya ovyo vitu ya ovyo. Kuna siku moja anaweza kusema sasa bwana, tayari mambo inaweza kuharibika sana. Na ndio mambo iliyopita wa referee. Mnajua kama mchezo unaonekana Zambia, unaonekana Kenya, unaonekana Rwanda, wananipigia simu Rwanda. Wakocha wa Rwanda wananipigia simu, coach, namna gani mchezo wa namna gani huyu? Mara ya kwanza tunaona mambo ya hivi. Eske iko vitu mzuri kufatana na publicity ya Azam mwenyewe anaonyesha mechi, wanamharibishia Azam mambo ya kufanya vitu ya ovyo. Tanzania wanaona match, Congo wanaangalia mechi, Uganda wanaangalia mechi, Rwanda wanaangalia mechi yote inapatikana. Kama kila mara mnapata nani matatizo ya kuonesha warefere kuharibisha mpira hivi, haina mzuri kufatana na federation na nchi ya Tanzania, haina mzuri, haina mzuri. Mchezo mnakuwa mnacheza mwenyewe wina anawina uwanjani, haifai kuwina sababu wanatuma watu mkuye express ku timu fulani ipashe kupigwa leo, ila haina vizuri. Wananipigia simu Kongo, wananipigia simu Rwanda, watu wenyewe wanaangalia mechi wasema hii ni namna yenye haya watu waone duniani.
Haya, kocha, umeuzungumzia mchezo.
Na ile wachezaji haiko sema walikosa discipline, ni mambo ilipita sana, mambo ya ovyo ilipita sana, ile ndio wakasirika.
Ulishangilia goli la tatu kwa kuingia uwanjani na ni kinyume mwa kanuni. Uhofii labda uende ukafungiwa?
Kufungiwa nini? Klopp alifanya ile, walimfungia mechi, alilipa, wakapenda nilipe nitalipa. Ya, hawakuna sema reglement inasema ukaingia uwanjani wanakufungia mechi. Hakuna. Wakasema nilipe nitalipa. Klopp England walimfungia mechi. Wakasema nitalipa nitalipa. Tunafuata mechi tunaocheza, wachezaji ngapi walikosa? Kevin Chichimbi, Papi, Beno, Gadiel, wachezaji wani walikosa. Tutaendelea na wale watakuwa watacheza, wale walikosa. Tulifanya kazi, wachezaji walifanya kazi, na wale watakosa wataendelea kufanya kazi, na objectif yetu ni hii, ni moja. Safiri tunarudia, mtajua siku itakayokuja. Watu wengi wana meme Congo, president wetu wa federation ananipigia simu, watu wengi wananipigia simu, coach, sababu gani ulilia? Iko emotion. Emotion kufuatana na mambo yaliyopita katika mechi. Unasikia? Wareferi wanafanya mambo yote namna yote tupigwe. Namna yote mliona mechi. Okay? Bon. Ile furaha naona wa shabiki wa Yanga, furaha walikuwa nayo mwisho wa mechi ni ile ilipatia nani emotion kwa kuona kama watu hawa wanapenda timu yao, ila wanapenda wawalbisie timu yao. Ile kanipatia emotion, njoo ile nani nikashindwa kusema na wa journalist wa Azam. Wewe mgeni akakuita aseme ukue nyumbani bwana, utamfezesha? Hawezi kumfezesha.
Sisi tulifurahi, wageni walitupokea vizuri sana, tukasema tucheze machi ya kirafiki na ilikuwa kweli machi ya kirafiki.
Harakati za Bongo.